Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda, natokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Msimu huu wa pili tupo episodi ya 8. Episodi ya 7 iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Linda alikuwa amekutwa na dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwenye mkoba wake na Tommy, lakini alikwepa kwa kusema kwamba zile zilikuwa ni dawa za mfanyakazi wao Farida. Atakuwa aliziacha mara baada ya kuomba mkoba wake jana yake wakati anaenda nao hospitali. Je, Linda atakamatika ama Tommy atakubali huo utetezi? Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Linda alitoka mahali pale akiwa na jaziba mno kwa sababu swala la Prince kwenda mpaka ofisini kwake na kisha kutia fujo lilikuwa limemkera kweli kweli, na yeye hakutaka kulaza damu. Moyo wake ulimwambia tu, kama ubaya basi acha wewe ubaya tu. Ana haki ya kumwaga damu muda wote kutokea pale. Aliondoka na kisha kwenda ofisini kwa Mr. Philip. Alifika mpaka mapokezi na kisha kumuulizia kama alikuwa katika ofisi yake, lakini aliambiwa kwamba alikuwa ameelekea kula. Ilibidi sasa akae kumsubiria tu. Dakika 7 mbele Mr. Philip alikuwa katika eneo la mapokezi. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba kulikuwa na Linda mahali pale. Hakujua kabisa ilikuwa vipi kwa sababu hakukuwa na mawasiliano baina yao kwamba Linda atakuja pale. Linda, vipi, kuna kitu gani tena, mbona kimya kimya? Aliuliza vile Mr. Philip. Kuna kitu kimenileta hapa, napaswa nizungumze na wewe. Alizungumza vile Linda na huku alikuwa anafuta jasho katika uso wake. Tutazungumzia hapa ama mpaka ofisini kwangu, maana nilipanga nisifungue hivi sasa. Aliuliza vile Mr. Philip na kisha alitoa funguo katika mfuko wa suruali. Nadhani itakuwa ni vizuri kama tukienda kuzungumzia ofisini. Kauli ya Linda ilimfanya Mr. Philip kuanza kupiga hatua kuelekea katika ofisi yake, na huko ndani ya moyo wake alikuwa na wasiwasi kwamba huenda kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea nyumbani kwa Tommy na ndio maana Linda yuko mahali pale. Alipofika katika mlango wa ofisi yake alifungua na kisha aliingia ndani na Linda alifuatia. Niambie mama yangu. Alizungumza pale Mr. Philip kama kuanzisha mazungumzo na huku alikuwa anakaa katika kiti chake vizuri. Linda naye sasa alikaa katika kiti na kisha alitoa simu yake ambayo hii ilikuwa kwenye mkoba. Alipekua pekua kwa sekunde kama 30 hivi na kisha alizungumza. Sasa baba, mimi nilikuwa naomba unifanyie kitu kimoja ambacho kitaendelea kulinda siri yangu mimi na yako. Alizungumza pale kisha aliweka kituo bila hata kudadavua ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kufanyiwa. Ni kitu gani tena Linda? Mr. Philip aliuliza pale na huku alikuwa anampatia umakini mwanamke yule ambaye huyu aliwahi kuwa mpenzi wake na ndio alikuwa amempatia ujauzito. Unamwona huyu hapa baba? Alizungumza pale Linda na huku alikuwa anamuonyesha Mr. Philip picha ambayo ilikuwa ni picha ya Prince. Macho ya Mr. Philip yalitizama vyema kabisa picha ile, lakini hayakupata kumngamua hasa huyu mtu alikuwa ni nani. Ilibidi sasa aulize. Nimeangalia lakini sijamjua huyu ni nani. Alizungumza vile na huku alikuwa anarudisha simu. Anaitwa Prince, ananisumbua kweli kweli tangu nikiwa Dar es Salaam baba. Anasema kwamba ananipenda na ana mpango wa kuua kabisa ndoa yangu. Yaani mimi na Tommy tuachane, hata sijui ananisaidia vipi baba. Linda alizungumza vile na huku alikuwa anabadilisha uhusiano uliopo baina yake yeye na Prince. Hakutaka kabisa kusema ukweli kwa kuimani kwamba kusema ukweli kungefanya kuvurika kabisa kwa mipango yote, na ukizingatia Prince alikuwa ametoka Dar es Salaam na kwenda Mtwara, lengo lake kubwa ilikuwa ni kumuua tu Linda, mwanamke ambaye alimwambukiza virusi vya ukimwi. Shenzi zake. Kwa hivyo sasa ndo anataka kuja kukuharibia kabisa. Anataka kifo huyu eh? Alizungumza vile Mr. Philip. Neno kifo kwa Linda aliliona kama alikuwa ametajiwa kitu kizuri ambacho alikuwa amekipangilia kukifanya kwa wakati ule. Alitazama picha ya Prince na kisha alizungumza. Yaani huyu kifo ni zawadi yake kabisa kwa sababu simuhitaji katika maisha yangu. Tafadhali sana baba, na kwamba umpoteze kabisa huyu mtu. Lini unataka? Alizungumza vile Mr. Philip na Linda hakuhitaji kabisa kufikiria zaidi kusema ni siku gani ambayo alitaka kifo cha Prince kitoke. Alizungumza pale pale. Mimi nilikuwa nataka hata iwe leo tu. Kama una watu ambao wanawaamini basi wafanye hii kazi leo leo, na ndio itasaidia sana sisi kuwa na amani katika siri yetu. Aliweka kituo Linda.
Mr. Philip aliwaza kwa muda na kisha aliamka mahali pale ambapo alikuwa amekaa na kwenda mapokezi ambako alizungumza na mfanyakazi wake na kisha akarudi tena katika ofisi yake. Okay, sawa, sasa naomba nitumie hiyo picha WhatsApp pamoja na nambari zake, si unazo? Aliuliza vile. Ndio baba, niko na nambari zake pia. Sawa basi nipatie. Alizungumza vile baba na kisha Linda alimpatia namba. Waliendelea tu kuzungumza mambo mengine hasa kuhusu kukua kwa mimba na namna ambavyo Tommy alikuwa anajua jambo hilo kuhusu mtoto, na kisha Linda aliamua kuaga na kuondoka mahali pale. Katika ofisi ya Tommy bado alikuwa anaendelea tu kuwaza ni kweli dawa zilikuwa ni za Farida ama mke wake ndio alikuwa anatumia. Kidogo ilianza kumpatia mashaka, lakini alijifanya kama yuko sawa ili kusudi mambo yake yasivurugike kwa wakati ule. Labda inawezekana yuko sahihi, alizungumza pale Tommy, na kwa alikuwa ananyanyuka kutokea kwenye kiti. Ghafla simu yake iliyokuwa mfukoni iliweka mtetemo. Aliangalia, alikuta namba ngeni kidogo, ilimpatia mashaka kupokea nambari ile, lakini baadaye alipokea tu nambari ile. Yes, nani? Aliuliza pale Tommy. Inamaanisha kwamba Tommy umefuta kabisa nambari yangu? Aliuliza vile mtu ambaye alikuwa anazungumza na Tommy. Haijalishi kama nilifuta ama sijafuta, lakini sikufahamu. Na sio mbaya kukuuliza we nani, na ndio maana nakuuliza. Ukisema mimi ni Bahati Tommy. Nina habari mbaya za kukuambia, lakini nafasi nilikuwa nakosa. Tommy mara baada ya kusikia kwamba huyu alikuwa ni Bahati alijawa na hasira, hata uso wake ulibadilika ghafla. Alitazama simu na kisha alizungumza. Unataka kuleta habari gani za umbea we mpumbavu? Naomba nisikilize vizuri Bahati. Urafiki wangu mimi na wewe ushakata na unalijua hilo. Okay, labda Bahati na sasa alijibu kikawaida tu bila hata wasiwasi. Labda vipi tena? Sihitaji unifuatilie maisha yangu, wewe mjinga tu. Na just mind your own business. Sio maisha yangu sawa. Sio habari mbaya, sio habari nzuri, sasa inakuwaje? Then what? Usiwe na tabia za kike bana. Tommy aligeuka kuwa ni mzaramo kwa muda, hakuacha kumchamba Bahati. Samahani sana rafiki yangu Tommy, sikuwa nataka unitukane kupitia simu yangu niliyokupigia. Na kama nimefanya vibaya kukupigia basi naomba nisamehe. By the way, hakikisha unapima ama unamuuliza mpenzi wako, maana sio mke wako. Muulize kuhusu Jessica Mrope kama atakuwa anamjua. Relax na uwe na siku njema. Alizungumza vile Bahati na kisha alikata simu. Haraka ya Tommy ilimfanya sasa ashindwe kabisa kujua ni kitu gani ambacho rafiki yake alikuwa anahitaji kumwambia. Bahati na sasa alijawa na hasira mno mara baada ya kutokana na mtu ambaye alikuwa anamwamini na kumchukulia kama ndugu yake katika maisha yake. Inamaanisha kwamba ananitukana kabisa Tommy? Aisee, kwa kweli dunia inakwenda kasi kweli kweli. Lakini sawa. Siku zote mtu akiwa na tabia za kijinga kama hizi, acha ulimwengu mfunze. Kwa mara ya kwanza kabisa napata taarifa ya kwamba Linda ana ukimwi, nataka kumweleza, ananizimia simu. Na kwenda mpaka kwake kabisa kumweleza, naambiwa kwamba hayupo. Sasa hivi tena ananitukana kabisa kuniambia mimi mjinga mpumbavu. Tommy, maneno yangu tayakumbuka, nasema. Alizungumza vile Bahati ambaye huyu alikaa katika kiti chake tu. Moyo wake pamoja na uso wake vilikera kwelikweli na kitendo cha kutupiwa matusi na Tommy. Lengo la kumpigia simu rafiki yake yule ilikuwa ni kumpatia taarifa nzuri tu ambazo hizi alishapewa na Jessica Mrope miezi kama 6 nyuma. Taarifa ambazo zilimshtua naye hakuona namna ya kukaa na kitu ambacho kitahatarisha maisha ya rafiki yake kama sio kumwambia, ili kama atachukua maamuzi basi achukue, na kama hatochukua maamuzi basi asichukue mwenyewe. Lakini kwa Tommy haikuwa hivyo kabisa. Kwanza kimbembe kilikuwa katika kufuta namba ya rafiki yake Bahati, lakini pili alimtusi kabisa, hali ambayo ilifanya hadi Bahati azime kabisa simu. Usiku ulikuwa umetia nanga katika jiji la Dar es Salaam. Taa za barabarani zilikuwa zinaendelea tu kutoa mwanga na huku zilikuwa zinamulika pikipiki, baisikeli na magari pamoja na watembea kwa miguu pia, ambao hawa walikuwa wanarudi makwao na wengine pia walikuwa wanakwenda katika majukumu yao mbalimbali. Usiku huu haukuwa ni rafiki kabisa kwa Ray ambaye huyu alikuwa amejibanza katika kona akiwa anavuta bangi pamoja na wenzake kina Rambo. Mbele yao walimuona msichana mrembo ambaye huyu alikuwa anatembea na huku alikuwa anachezea simu. Macho ya Ray yalipiga hesabu za haraka haraka na kisha kugundua kwamba kama akikimbia kwa kasi ajabu kama swala, basi atafanikiwa kupata simu ile. Alifanya kama ambavyo alikuwa amewaza, lakini kabla aliwapatia taarifa wenzake kusudi wawe kama watetezi hivi.
Waya wazee tambo lile pale na hisi ana kisimu kidogo mkono wa kulia pale. Mimi nacheza na tambo au sio? Rambo mteja wa lile gala si tutampata? Alizungumza vile Ray. Kama unacheza basi wecheze nayo tu, hakuna majogoro mzee wangu. Rambo alizungumza vile na huku alikuwa anakifinya kipande cha bangi katika mkono wake. Mara baada ya kufinywa kipande hicho nacho kiliamua kujizima. Ray alimwangalia vizuri huyo msichana, aligundua kwamba hakuwa na nguvu kihivyo kusema kwamba hata angemshika basi angeshindwa kumponyoka. Dili kama hizi ya kuhofia kabisa hali ambayo alikuwa nayo Ray. Alichokuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kuendesha maisha yake kwa njia za wizi kama hizi ambazo yeye alikuwa anaziona kwamba ni halali kabisa katika maisha yake. Wazee naanza sasa kuwa makini, si ndio wanangu? Alizungumza vile Ray bila hata kusubiria jibu la wenzake. Alitoka kwa kasi ajabu na kisha kufanikiwa kumpora huyu msichana simu yake, lakini mbele yake pale pale kulitokea pikipiki katika njia ya upande wa kulia. Pikipiki ile ndiyo ilimfanya anguke chini na kisha kushindwa kabisa kuendelea na safari. Simu ilikuwa mbele yake na ghafla watu walimzonga mara baada ya kusikia msichana alikuwa analalamika kwamba alikuwa ameibiwa. Watu wale walikuwa na mapanga, visu pamoja na zana nyingine ambazo hizi watu wa Uswahilini wanatumia kumuulia mwizi. Haraka walifika katika eneo ambalo Ray alikuwepo na kisha kumzingira. Mpumbavu kabisa huyu, kila siku anaibaiba tu, mjinga kabisa huyu. Juzi nimeweka kisimati changu pale dirishani, amepita nacho. Alafu namwambia ananikoromea. Leo amepatikana, kama sio kupigwa basi atakufa kabisa, matako kabisa huyu. Alizungumza vile mama mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kijora. Chomeni moto kabisa watu kama hawa, hakuna kuwaonea huruma. Mlisikia wapi mwizi anaonewa huruma? Yaani nikikumbukaga walivyoniibia milioni 2 zangu ya vikoba sina hamu kabisa na hawa mbwa. Mwanamke mwingine ambaye huyu alikuwa amevaa wigi lililokuwa limeanza kumvuka alizungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anamrukia Ray na kumpiga kidogo. Oya sasa skanga, huyu mweo kapatikana leo. Tumchezeshe kipondo hadi ajue kwamba wizi sio. Vipi lile tairi liko wapi ase? Mafuta yapo homo, ngoja kwanza nikadake iwe fundisho kwa wezi wote kama hawa. Alizungumza vile kijana mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kipensi pamoja na t-shirt ambayo hii ilikuwa imechanika. Aliondoka mahali pale na kuelekea nyumbani kwao ambapo huko hapakuwa mbali. Dakika mbili mbele akarudi akiwa na dumu la mafuta. Jamani, naomba mnisamehe, sitarudia tena. Nipelekeni hata polisi jamani. Ray alianza kujutia nafsi yake kwa kuomba msamaha. Mshenzi kweli wa upelekwe polisi ili kesho uje utuibie tena. Rambo kila siku anapelekwa polisi kila siku na haachi kabisa kuiba. Dingi leo tunakuambia kabisa ndio mwisho wako. Alizungumza vile kijana ule wa makamo ambaye huyu alimvisha taili Ray na kisha kijana mwingine alimwagia mafuta. Kilichofuata pale ulikuwa ni moto mkubwa kuwaka katika mwili wa Ray. Sasa madogo wengine mnaoanza kuvuta bagi zenu wengine katika hiki kijiti cha wizi sasa. Tutawachoma moto kama huyu mjinga hapa. Alizungumza vile kijana ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kumshindilia Ray kusudi asitoke katika eneo hilo. Malaika wa umauti aliamua kufika karibu na walimwengu wale ambao waliamua kumfundisha Ray kwa jinsi isiyokuwa inatambulika na serikali. Aliwatazama kwa muda na kisha alisogea hadi katika mwili wa Ray. Alimwongezea maumivu makali kwa kumtoa roho kabisa. Alianza hadi alipomaliza na kisha huyu aliondoka zake na kuacha mwili wa Ray ulikuwa umekaukiana, umeungua wote. Thamani ya utu hakuwa nayo tena, badala yake aligeuka kuwa marehemu. Bado Rambo. Zilisikika sauti za vijana ambazo hizi zilikuwa zinazungumza vile mara baada ya kumchoma moto na kummaliza kabisa Ray. Na tena rafiki yangu, nimeona niondoke kesho kwa sababu hali yangu inazidi kubadilika. Kiukweli siko sawa kabisa Rena. Hata sijui nilikosea wapi. Alizungumza vile Stella ambaye huyu alikuwa kitandani anaugulia maumivu tu. Na kwa jinsi ambavyo naonekana rafiki yangu sio bora kabisa. Wewe rudi tu nyumbani, umeanza kupungua sana najua. Afya yako hata hairidhishi kabisa rafiki yangu. Ndio hivyo, lazima nirudi tu nyumbani, na kama kuna mtu anataka kuniulizia basi utamwambia wapi nimeenda. Na pia Hadija namdai ana nguo zangu, utazichukua basi shoga yangu utavaa tu. Alizungumza pale Stella. Stella hakuwa na sababu ya kuendelea kukaa katika mji huu wa Dar es Salaam ambao kila kukicha maradhi alikuwa anazidi kumwandama, na sasa aliamua kujirudisha katika mkoa uliokuwa na gesi iliyosahaulika na wataalamu. Aliamua kurudi katika korosho ambazo zilikuwa zimepoteza thamani kabisa kwa wanunuzi. Sawa basi, hakuna shida, tiketi si umekata? Aliuliza vile Rena. Ndio, tiketi nimekata. Kama nivyo basi sawa, hakuna shida, ngoja mimi nikuache, kesho nitarudi asubuhi.
Au kama nitachelewa kuondoka basi tutawasiliana. Alizungumza vile Rena na huku alikuwa anaanza kunyanyuka. Basi sawa rafiki yangu, hakuna shida, nakupenda rafiki yangu wa ukubwani. Nakupenda pia Stella, nambari yangu hapa. Nadhani unaijua. Yule mbwa aliyetuibia simu ametukwamisha kila kitu yani. Sawa basi weke tu hapo, nitaichukua kesho nikifika nitakujulisha. Alizungumza vile Stella, na Rena sasa alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa na kisha aliondoka zake katika eneo hilo. Rahimu alikuwa katika meza ya chakula pamoja na wenzake ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kutazamana. Kila mmoja alikuwa anahakikisha alikuwa anakifurahia chakula kile kizuri ambacho kilikuwa kimepikwa na Asma. Tabasamu la Asma lilitua katika uso wa Feti ambaye huyu naye alihamisha tabasamu hilo hadi katika uso wa Rahimu. Rahimu naye sasa alipeleka tabasamu katika uso wa Asma. Walitazamana kwa muda na huku kabla ya Rahimu hajaanza kuzungumza. Nilikuwa nimekwenda kukata tiketi kule, alafu inaonyesha gari nyingi sana zimepungua sasa hivi, alizungumza vile Rahimu. Mbona kawaida kabisa hiyo, hasa kwa kipindi kama hichi ambacho wanafunzi hawana likizo. Gari nyingi sana zinagoma kabisa kwenda Mtwara, Feti alijibu vile. Sasa hii huwa inakuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya biashara nadhani. Unajua tena uweze kuwekeza sehemu ambayo hakuna watu. Mkoa wa Mtwara watu wengi wanapatikana kuanzia mwezi wa 10 hadi Januari ama Februari. Pale ndio utawakuta kibao tu hadi machinga wa Dar es Salaam wanahamia kule Mtwara. Feti alijibu vile. Watangazaji hao wanajua kila kitu eh? Alizungumza vile Asma kwa dhihaka na huku alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake. Wote walicheka tu na kuendelea kula. Feti alikuwa anamtazama sana Dr. Rahimu, jambo ambalo liligunduliwa vizuri kabisa na Asma. Mtu mzima wanasema kwamba anatumia akili kuchukua maamuzi sahihi. Asma mara baada ya kuona kwamba Feti alikuwa anamwangalia kwa hisia sana Rahimu, aliamua kuondoka pale na kuaga. Jamani, sasa mimi nakwenda kupanga nguo vizuri, nikihisi njaa nitarudi tena kula, alizungumza pale Asma. Nguo gani tena jamani, si tulipanga mchana? Feti naye aliuliza vile. Ndio, lakini sasa nahisi kama kuna ambazo tumesahau hivi. Hakuna shida bwana, naenda kuzungumza na Bahati bwana, nimechoka kusema uongo, alizungumza vile Asma, na ukuso wake alikuwa anaweka tabasamu. Wote walijikuta walikuwa na tabasamu kwa kauli ya Asma ambaye huyu aliamua kubadilisha gia angani. Sawa basi, nenda kipenzi changu, kama utalala basi usiku mwema. Ngoja tuzungumze na sisi ambao hatuna wapenzi, alizungumza vile Feti, na huku alikuwa anamtazama Rahimu ambaye huyu aliweka tabasamu katika uso wake. Okay, sawa basi, take care guys. Alafu nawapenda kinoma noma, yani hamjui tu, alizungumza pale Asma na kisha kuondoka pale na kuacha. Asma alifanya vile kwa makusudi kabisa, kusudi kumpatia nafasi Feti ya kuzungumza yote ambayo haya alikuwa anahitaji kuzungumza katika maisha yake. Alikuwa anataka kumwambia ukweli kuhusu vile ambavyo alikuwa anampenda Rahimu na wazo lake la kufunga ndoa naye. Nafasi hii kila siku ilikuwa inakosekana kabisa, lakini siku ile kwa kuwa ndio siku ya mwisho kabisa kuishi pamoja kwa furaha, Asma alikuwa ameitengeneza nafasi hiyo, kama kuanguka basi Feti aanguke mwenyewe tu. Rahimu, nakushukuru sana kwa ukaribu wako, alizungumza vile Feti na huku alikuwa na tabasamu kidogo. Sistahiki kabisa kupewa asante, nimelelewa katika mazingira magumu mno Feti. Sina budi kusaidia wengine, na ndio maana sihitaji kabisa kushukuriwa kwenye sehemu ya majukumu yangu. Unamaanisha kwamba kusaidia wengine pia ni sehemu ya majukumu yako? Aliuliza vile Feti. Ya, mimi ni binadamu, sijafahamu kesho yangu, huenda ninayemsaidia leo atakuja kunishika mkono kesho. Sasa kwa nini nisisaidia wengine? Na ndio maana nakupenda sana Rahim, Feti alizungumza vile. Maneno ya Rahim yaliendelea tu kumthibitishia Feti kwamba yule alikuwa ni mwanaume sahihi kabisa kwake, mwanaume ambaye anajua kutenganisha kati ya kitu pamoja na utu. Akajikuta muda wote alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake na huku alikuwa anatafuta njia sahihi ya kuelezea hisia zake. Kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine kushindwa kuelezea hisia zao kwa wanaume, ndivyo ilivyokuwa kwa Feti pia, ambaye huyu alishindwa kabisa kujua anaeleza jinsi gani alivyokuwa anampenda Rahim. Naona unatabasamu tu, sijui hata unaniruhusu niongeze salio la tabasamu lako, alizungumza pale Dr. Rahim. Kauli ile ilimwacha Feti njia panda kabisa. Alijaribu kuitafsiri mara mbili mbili, lakini maana halisi iligoma kabisa kuja katika kichwa chake. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Nahitaji kuwa your smile maker, nikutengenezea furaha all the time.
Lakini pia Asima alishawahi kuniambia kwamba ulikuwa na mwanaume na huyo ndio akawa ni chanzo cha yote. Sasa sijajua ndoa yako ilisha wapi, aliuliza vile Rahim. Feti alikaa kimya kidogo na alikuwa anafikiria jibu sahihi la kumpatia Rahim. Macho yake yalianza kujenga maji maji ambayo haya yalijikusanya kwa pamoja na kudondoka mpaka chini. Oh jamani, sorry sana, sikuwa nataka nikufanye ulie. Mimi sikupenda kabisa iwe hivyo, lakini sikiliza. Naomba basi nisimulie kidogo tu, ama ngoja niwe nakuuliza maswali na unanijibu, okay? Alizungumza vile Dr. Rahimu na alikuwa anamkumbatia Feti kama kumfariji hivi. Kumbatio lake lilikwenda kuibua furaha mpya ndani ya moyo wa Feti ambaye huyu kwa nje alikuwa na machozi. Machozi yale yalichanganyika na maumivu kwa kukumbuka tukio la nyuma kuhusu Tommy, lakini pia furaha kwa kukumbatiana na mwanaume ambaye huyu alikuwa anatamani awe ndiye mwanaume wa ndoto zake. Mlishaachana kisheria kabisa, I mean mahakamani, sio? Aliuliza vile Rahim. Ndio, tulikuwa kwenye process kama hiyo, sijajua ilikuwaje. Hatukufikia kabisa mahakamani, lakini hata kesho nikitaka kwenda kuchukua talaka yangu basi napewa, alizungumza vile Feti. Sio mbaya. Na vipi huyo mwanaume wako ameoa kwa sasa hivi? Ya, yupo na mwanamke na nasikia pia na ujauzito. Pole sana ise. Sijui kabisa unajisikia maumivu makali kiasi gani, lakini usijali. Naomba nikuulize swali la mwisho. Alizungumza vile Rahimu na kisha alikaa kimya kidogo na kumtazama Feti ambaye huyu alikuwa anasubiria kwa hamu hilo swali la mwisho. Ukimpata mwanaume ambaye yuko tayari kukuoa, utakuwa tayari kuolewa naye? Aliuliza vile Dr. Rahim. Swali hili lilimweka kimya kabisa Feti. Kichwa chake kilianza kukumbuka madhira ya ndoa ambayo alikuwa ameyapitia kwa siku za nyuma. Alikumbuka vizuri kabisa jinsi gani ambavyo mapenzi yalimnyosha na yakanyosheka kweli kweli. Macho yake yalianza kudondosha machozi pale pale. Kwa mara ya pili aliamua kuyafuta na kisha alizungumza. Kwa sasa siwezi kusema kama nitakuwa tayari ama sitakuwa tayari, lakini tu itategemea na huyo mtu atakuwa vipi, atanipenda vipi, na endapo kama atanipenda kama ambavyo unanipenda, basi jibu litakuwa ndio, na kama utakuwa na mapenzi nadhani sitakaa nimpende kabisa. Alizungumza vile Feti kwa kuweka jibu lake kimtego hivi. Inaonyesha uko smart kweli kweli kwenye jibu. Sasa basi mimi niko tayari kukuoa, vipi na wewe uko tayari pia? Lilikuwa ni swali la kutoka kwa Rahimu kwenda kwa Feti. Rahimu aliuliza vile kwa dhana ya masiara tu, lakini ndani yake alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Hebu acha kunitania bwana Rahimu, acha kunitania. Feti alizungumza vile mara baada ya kuhisi kwamba Rahimu alikuwa anamtania tu. Kwa nini unahisi kwamba mimi nakutania? Mimi nimeamua kurudi katika mahusiano mara baada ya kumpata mwanga mwenzangu katika hii sekta. Nilishawachukia kweli wanawake mara baada ya kuumizwa na msichana ambaye alikuwa anaitwa Rena. Sijajua yuko wapi kwa sasa hivi, lakini maumivu aliyoniachia bado yanaishi ndani ya moyo wangu. Na huyo ndiye aliyenifanya nihisi wanawake wote hawana mapenzi ya dhati. Lakini historia yangu nahisi ina kitu ndani yake, na nimejifunza kwamba kumbe kuna watu wana mapenzi ya dhati kama ambavyo wewe upo nayo. Alizungumza vile Rahim. Macho ya Rahim yalijenga machozi, hali ambayo hakuwa akionyesha kabla katika maisha yake. Feti alihisi maumivu ambayo alikuwa anapitia Rahim kwa wakati ule. Jamani, pole sana, Mungu pekee ndiye anafahamu hatima yetu. Pole sana, nahisi ni kama mimi tu, lakini nilikuwa natamani hata na wewe unisimulie kidogo tu nini kilikukuta kuhusu Rena. Lakini unavyoanza kutoka na machozi na choka hata usinisimulie. Alizungumza vile Feti. Siku moja tu ndio ilitosha kunipatia maumivu katika maisha yangu yote. Ni siku moja tu ilitosha kumtambua Rena alikuwa ni nani kwa asili yake. Alinifundisha yale ambayo sikuwa nayajua mwanzo kuhusiana na mapenzi. Alinifundisha kuhusu upande wa pili wa mapenzi kwamba ni maumivu. Na namshukuru sana Mungu kwa kuniweka mzima mpaka sasa hivi. Vinginevyo nahisi ningekuwa nimekufa. Rahimu alizungumza vile na huku machozi yalikuwa yanamtoka kama maji. Mdomo wake ulipitiwa kabisa na machozi yale ambayo haya alikuwa anayalamba kama kamasi. Hali hii ilimfanya mpaka Feti atake kujua zaidi kitu gani haswa kilimtokea Rahimu katika safari yake ya kimahusiano, ingawa mwanzo hakuwa anapenda kujua hilo. Kwani ilikuwaje? Maana unavolia unanichanganya hata sijui ilikuwaje, aliuliza vile Feti.
Kimya kilipita kwa muda hivi kana kwamba katika kumbi la sinema ambapo umeme umekatika, na kisha sauti za watu zikapaza ghafla na kuwa kimya. Feti alimtazama Rahimu, lakini naye sasa macho yake hayakuacha kudondosha machozi. Rahimu alianza kuzungumza. Katika maisha yangu mimi nilikuwa sijawahi kabisa kupenda na nilishaogopa mapenzi kabla. Sikuwa na ndugu wala baba, hata kaka sikuwa naye. Nadhani ndiyo sababu ambayo ilinifanya niishi kwa unyonge muda wote. Lakini wakati niko chuo nikampata mwanamke ambaye kiukweli nilikuwa nimempenda kweli. Na alijifanya kwamba alikuwa ananipenda pia. Nasema kwamba alijifanya kwamba alikuwa ananipenda kwa sababu kama angenipenda kwa dhati kama ambavyo mimi nilikuwa nampenda, basi asingethubutu kabisa kuumiza moyo wangu kama ambavyo alifanya. Tuliishi kwa amani kabisa mpaka namaliza chuo. Hadi naye sasa alimaliza chuo. Lakini mambo yalikuja kubadilika mara baada ya kumuoa Rena. Nakumbuka nilikuwa naishi Ubungo Maziwa kwa mzee mmoja hivi sasa hivi na marehemu. Ilikuwa ni kwenye kibanda kidogo mno ambacho yeye mwanzo alikuwa anatumia kwa kufugia kuku. Lakini pale ambapo nilimuomba nipatie, akanipatia, mimi nikasafisha na kisha nikaanza kuishi. Na kama unavyojua kabisa kwamba uwezo kutoka chuo leo na kupata kazi hapo hapo, hasa kwa sisi watoto wa maskini ambao hatujuani na watu, watoto wa mbwa walala hoi ambao hatuchagui jalala. Nilikuwa naishi pale pamoja na Rena, na kumbe mwenzangu hakuwa ameyapenda kabisa mazingira yale. Basi nikawa nashangaa tu anaanza purukushani za hapa na pale. Maisha ya kwenye video yalimchanganya sana Rena. Yalikuwa anampatia jeuri na kiburi, kila ambacho nilikuwa nakifanya kwake hakuna ambacho kilikuwa ni sahihi. Maneno chokochoko pamoja na dharau juu yangu zilikuwa haziishi. Na kumbe kuna bwana mmoja alikuwa amempata mtaa wa pili pale pale ambaye alikuwa anaitwa Elihabu. Alikuwa na asili ya Kiarabu hivi. Elihabu alikuwa na pesa kama ambavyo najua damu za wale watu. Baba yake alikuwa na magari ya kutosha na sio mabasi ya mikoani. Hadi hapa ndani ya jiji pia alikuwa nayo. Taarifa ya kwanza Rena anachepuka nilianza kusikia kwa mama mmoja hivi anaitwa Mama Kifani, ambaye huyu alinipatia hizo taarifa. Alikuwa ni mama tu ambaye alikuwa anakaa jirani yetu. Lakini siku ambayo alikuwa ananiambia, nakumbuka nilimuonya na kumgomba sana kwamba aache kabisa uchonganishi. Nilikuwa naishi kwamba alikuwa ni mbea tu, lakini kumbe sikujua kwamba hata wambea nao wanasemaga ukweli. Lakini ni vile tu wanakuwa hawajatumwa. Na kwa kuwa nilimwamini sana Rena, niliona kama nilikuwa naongopewa tu. Na ghafla siku moja nakumbuka sasa ilikuwa ni kama sio Ijumaa basi ilikuwa ni Jumamosi. Nikiwa na Rena tumekaa kitandani, tuliingia katika maongezi kama ambavyo najua maongezi ya wapenzi. Bibi, nahisi kama nina mimba. Rena alizungumza vile na huku alikuwa ananiangalia usoni. Mimba? Jamani, sasa na ya maisha itakuwaje na hiyo mimba? Nilizungumza vile kauli hii kama siara tu kama unavyojua maisha yakiwa magumu. Basi nikawa na imani kwamba mwenzangu angeelewa tu kauli ile. Na kumbe ndio ilikuwa ni sababu ya mimi kunyima mtoto yule. Ilikuwa ndio chanzo cha kuambiwa kwamba sina hadhi ya kuzaa na yeye wala kuitwa baba wa watoto wake. Eti kwa maisha haya. Kwa hivyo sasa mwenyewe ukaamini kabisa kwamba mimi na mimba yako wewe, si ndio manake? Rena aliniuliza vile. Nilihisi kupatwa na kitu kizito katika mwili wangu, kwa maana kwamba hata miguu yangu iliishiwa nguvu kabisa. Mdomo wangu ulibaki unatetemeka tu. Nilitetemeka na hasira zikawa zinanijaa usoni mara baada ya Rena kuniambia kwamba ile mimba haikuwa ni ya kwangu mimi. Lakini yote Rena hakuyajali kabisa. Na tena jinsi alivyokuwa na kiburi. Alitoka nje na kisha alipiga simu kwa Eliabu pale pale ambaye alikuja hadi pale nyumbani akiwa na mkoko wake. Walipakiza vitu vyake na kisha hao waliondoka. Na licha kwamba niliomba sana Rena asiondoke, lakini ndo kama nilikuwa na waaga hivi kwamba waondoke, basi waliondoka. Waliondoka na kuniacha na maumivu ambayo haya hayakuwa ya mfano kabisa. Unajua, nilikubali kila kitu ambacho Rena alikuwa anafanya, hata kama alikuwa anasema mimba haikuwa ni ya kwangu, lakini hilo nalo niliweza kukubali. Lakini kwake bado hakuweza kabisa kulizingatia hilo. Hakutaka kabisa kusikia kitu chochote kutokea kwangu mimi. Nilikosa kabisa hata mshauri wa maisha yangu. Nilikosa kabisa furaha ndani ya wiki nzima. Nilikuwa najifungia ndani tu, nje sitoki. Na ukiona nimetoka nje basi nilikuwa nimebanwa na haja tu. Hata kula yangu ilikuwa ya manati.
Unga ulikuwa ndani na kila kitu pia kilikuwepo, lakini bado sikuweza kabisa kupika. Nilikuwa nahisi kwamba nilikuwa nafanya makosa kula bila uwepo wa Rena. Nilikuwa nampenda. Maumivu yaliponizidia kwa sababu nilikuwa najua wapi njiwa wangu amekwenda, basi nikajitia uchizi siku hiyo. Nakumbuka vizuri kabisa, ilikuwa ni asubuhi hivi kama ya saa 5. Nilifunga safari na kwenda katika nyumba ambayo Elihabu alikuwa anaishi. Nilifika pale nikagonga, na kisha uzuri ni kwamba Rena ndio alikuja kunifungulia mlango. Nilishangaa kweli kweli kuona kwamba hakukuwa na tumbo tena ambalo alisema kwamba eti alikuwa na mjamzito. Umefuata kitu gani hapa? Akaniuliza vile Rena. Nimekufuata wewe, nilijibu vile kama ambavyo yeye alikuwa ameniuliza. Wewe nguruwe kweli wewe. Hivi Rahimu unavyojiona wewe una hadhi kweli ya kutembea na mimi kabisa? Naomba nisikilize vizuri sawa. Nilikuja kwako kwa sababu bado nilikuwa ni mtoto sijajua mapenzi. Na hata hivyo hukuna nidhirisha kabisa, acha wenye pesa wanipatia kile ambacho nahitaji mimi. Wewe kutwa nzima unanishindisha tu nyumbani, huna weekend, hauna chochote, kazi yako ni kunishindisha tu pale njaa, unanichafua chafua tu, wewe sio hadhi yangu. Rena alizungumza vile. Maneno yale yaliumiza kweli kweli moyo wangu, lakini akanipatia ujasiri na kutaka kumbembeleza zaidi kwa kumshika, na kumbe kosa langu hilo ndio lilianzia pale. Nilikosea kwa Rena ambaye huyu alitamka neno moja tu ambalo hili likajaza watu pale dakika moja tu. Alianza kuniita mimi kwamba ni mwizi. Alikuwa anaita kwamba mimi ni mwizi na alikuwa ananivuta kwa ndani. Wala hii nilikuwa sijawahi kabisa kupigwa kama ambavyo nilipigwa siku ile. Nilikuwa sijawahi kabisa kufanyiwa unyama kama ambao nilifanywa siku ile. Niliomba wale watu waniache, lakini wapi. Wakaniburuza mpaka leo hii katika eneo langu la kiuno kuna michubuko ambayo yanatokana na mateso yao. Wakanichukua na kisha kwenda kunitupa katika maji ya mfereji ambayo haya yalikuwa yanapita maeneo ya barabarani. Nilikaa pale mpaka watu waliotoka nyumbani walipokuja na kisha kunipatia msaada. Walianza kunipatia maneno mbalimbali kuhusu mapenzi. Mwanzo sikuelewa kabisa, lakini baadaye nilikuja kuelewa. Lakini homa ile ikarudi tena mara baada ya kusikia kwamba Elihabu alikuwa anataka kumuoa Rena. Siku ya ndoa ilifika. Hapo sasa nikaenda kufanya vurugu sio la kusimulika, na ndio ilikuwa ni mwanzo wa kupigwa hadi nikastuliwa mkono wangu. Wakanipiga wale watu kusema kweli, huku amri ikitolewa na Rena mwenyewe kwamba nipigwe tu. Na mwisho wa siku nilikubali kwa kisijua riziki kwamba kilikuwa kiliki, na kama wameamua kunipiga na kunitesa basi inatosha, na kuna maisha mengine nje ya Rena. Rahimu aliweka kituo na huku machozi yalikuwa yanamtoka kama maji tu. Pole sana Rahimu, alizungumza vile Feti ambaye naye sasa machozi yalikuwa yanamtoka kweli kweli. Asante, lakini sasa hivi sihitaji tena binadamu aliyekamilika. Najua atantesa sana na hata Rena akiniona atatamani kuwa na mimi, kwa kuwa napenda sana maisha mazuri. Mimi sijakamilika ndio, lakini pia mikasa yangu ni mikubwa mno. Usijali. Nimesema kama uko tayari kuolewa na mimi basi nitakuoa, na imani ndani yako kuna mapenzi ya dhati. Alizungumza vile Rahimu na huku alikuwa anajivuta machozi yake. Wakajikuta walikuwa wanazungumza mambo mengi na huku walikuwa wanasimulia na historia za maisha yao hadi walipochoka na kwenda kulala. Na huku Rahimu alikuwa anamhakikishia Feti kwamba atamuoa mara baada ya kurudi tena Mtwara. Ubaridi uliokuwa unatokana na feni uliendelea tu kutoa katika mwili wa Mnashangi ambaye huyu alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa na mawazo kweli kweli. Wakati akiwa chumbani kwake alikuwa anaendelea tu kumtazama mtoto wake ambaye huyu alikuwa kitandani pale, na huku usingizi ulikuwa umemsaurisha kama dunia ni sehemu ya fujo. Macho ya Mnashangi alianza kujenga machozi ambayo haya yalikuwa yanadondoka mpaka chini kabisa. Moyo wake uliingiwa na simanzi ya ghafla. Ilikuwa na mara baada ya kumkumbuka mume wake Onesimo. Alijaribu kuzuia hali ile isiendelee katika maisha yake, lakini alishindwa. Kilio cha kwikwi pamoja na majuto ndio vilikuwa rafiki yake wa dhati kwa wakati ule. Kushindwa kukubaliana na ukweli kwamba alishayakosea maisha, hakuwa na budi ya kuishi na amani, kuliendelea kumweka Mnashange katika wakati mgumu kama ule. Kwake hakutambua kabisa kwamba wakati na ukuta kuna muda unafika mwisho na unashindwa kabisa kuendelea na mambo mengine. Ni vyema kuchagua kati ya kurudi nyuma ama kutafuta njia mbadala ya kupita. Kikwazo kikubwa ambacho kilikuwa mbele yake Mnashange Ilikuwa ni namna ambavyo atamlea mtoto wake bila hata mzazi mwenzake ambaye huyu alikuwa ni chanzo cha kuachana na mwanaume ambaye alimpenda kwa dhati. Mnashange, Mnashange, ilikuwa ni sauti ya Rauhia ambaye huyu alikuwa mlangoni kwa Mnashange muda ule. Abe, nakuja dada, alizungumza pale Mnashange na alikuwa ananyanyuka na kuelekea katika dressing table. Alijiangalia kama macho yake yalikuwa na machozi. Aliamua kujifuta kwa kutumia kanga nyepesi ambayo hii ilikuwa imeandikwa usipofunzwa na mama utafunzwa na ulimwengu. Na kisha alielekea mlangoni na kufungua mlango. Macho yake yalikutana na sura ya Rauhia ambaye huyu alikuwa amevaa nguo za kulalia, na sasa alipomuona Mnashange aliweka tabasamu, lakini aligundua kwamba mtu ambaye alikuwa anamfanya awe na furaha hakuwa na furaha kabisa kwa muda ule. Ilibidi sasa muulize, kulikoni tena, mbona hauna furaha? Mnashange aliwaza ajibu ama akae kimya. Mwisho wa siku aliona ni vyema tu kueleza tatizo kwa Rauhia ambaye huyu alikuwa amejitolea kwa moyo mmoja kabisa kumpatia msaada. Kusema kweli dada, najutia sana maamuzi yangu, na kuna muda mpaka najichukia mimi mwenyewe ni kwa nini naishi maisha kama haya magumu. Ninajuta ni kwa nini nilifanya yote kwa Fadhili, najuta mno, alizungumza pale Mnashange ambaye huyo macho yake yalirudi katika dimbwi la machozi, na huku mkono wake wa kulia ulikuwa unajaribu kuyafuta na mkono wa kushoto ulishika mlango. Rauhia alikaa kimya kidogo na alikuwa anaangalia kulia na kushoto, na kisha alimwomba Mnashange waingie chumbani kusudi wapate kuzungumza mambo mbalimbali, hasa kuhusu hayo majuto yake. Waliingia mpaka ndani na kisha kukaa kitandani. Naomba nisikilize vizuri Mnashange, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Na simaanishi kwamba mwanzo alikuwa ni mtoto, lakini maana yangu ni kwamba wewe ni mkubwa sasa hivi. Haupaswi kulia. Kwa nini usigangamale? Maana kama matatizo wote tunapitia. Alizungumza pale Rauhia na huku alikuwa anamgusagusa Mnashange mgongoni. Naelewa na najua kabisa kwamba mimi ni mtu mzima, ndio dada, lakini sasa moyo wangu unashindwa kabisa kukubali kupitia mateso kama haya, alizungumza pale Mnashange ambaye huyu akaruhusu sauti ya kilio chake kufukuza kilio cha kwikwi ambacho kilikuwa kimeganda kwa muda katika mashavu yake ambayo haya hayakuacha kabisa kutetemeka. Hata sijui niseme kitu gani, maana unaposema hivyo kwamba unapitia mateso inaonekana kama hadi mimi hapa na kutesa hivi. Nimezungumza na Fadhili na nimekubali kabisa kurudiana naye, lakini kwa sharti moja la kwamba akuoe pamoja na wewe tena. Alizungumza pale Rauhia na huku alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake. Maneno ya Rauhia yalimfanya Mnashange akae kimya. Alimtazama vizuri mtu ambaye alikuwa anazungumza mbele yake na huku kichwa chake kilikuwa kinamtafsiri. Alishindwa kabisa kujua kama huyu aliyekuwa mbele yake alikuwa ni malaika ama ni binadamu wa kawaida. Sidhani kama atakuwa anamaanisha huyu. Hivi ni mwanamke wa aina gani ambaye anakubali kula na mwanamke mwenzake sahani moja tena kwa makusudi yake mwenyewe? Mnashange alijiuliza vile katika moyo wake. Najua utakuwa unashangaa sana kuhusu hili ambalo nimezungumza, lakini nishakuahidi kwamba nitahakikisha tunakuwa wake wenza katika nyumba ya Fadhili. Unajua kingine ni kwamba nimekuzoea sana, nisingependa kabisa uwe mbali na mimi. Ningesema hata uwe mfanyakazi wangu wa ndani, lakini sasa nitakuwa nakukosea sana na sidhani kama itakuwa ni haki yako. Acha iwe hivyo, yaani wewe uwe ndio mke mwenza wangu. Rauhia alizidi kuzungumza vile kauli yake na huku alikuwa anamtazama Mnashange usoni. Nashindwa kabisa niseme kitu gani dada, yani sina kabisa la kusema mimi Rauhia. Sijui hata niseme ama nishukuru vipi ili kusudi waamini kwamba nimeshukuru kwa hiki ambacho umekifanya kwa ajili yangu. Lakini sasa vipi itakuwaje kuhusu mtoto wangu? Aliuliza pale Mnashange na huku alikuwa anamwangalia mwanae ambaye huyu alianza kulia kutokana na kusikia sauti zao. Mtoto wako hilo wala usijali kabisa. Jina la baba yake litabaki kwa Onesimo, lakini kwa upande mwingine atakuwa anaishi vizuri, maana hata mimi kama ninavyoona hapa nitajifungua siku sio nyingi. Na kuahidi tena malezi ambayo nitampatia mtoto wako ndio hayo hayo ambayo nitampatia mtoto wangu pia. Usijali, nitampenda sana Glory kama mwanangu. Rauhia alizungumza vile na huku alikuwa anakosea jina la mtoto wa Mnashange kutokana na kwamba jina Glory lilikuwa ni zuri zaidi. Mnashange aliona kwamba ni vyema kutumia hilo hilo kuliko jina ambalo walipewa na babake Bwana Onesimo.
Nakushukuru sana dada, kusema kweli sina chochote ambacho naweza nikakulipa zaidi ya neno asante tu. Mungu wangu ni mwema sana, naamini atakulipa na nitakuwa nakuombea kila leo. Vipi Fadhili mwenyewe amekubali kweli jambo hili? Ndiyo, kwa sababu tulizungumza leo na aliyokuwa nasubiriwa kukonfirm ni wewe tu. Alizungumza vile Rauhia. Waliendelea tu kuzungumza mambo mengine mengi kuhusu namna ambavyo angeliishi pamoja, na huku kila mmoja akionekana kuwa na furaha. Rauhia alimpenda mno Mnashange licha mambo ambayo alikuwa amefanya katika maisha ya Fadhili, lakini alikuwa anamchukulia kama ni ndugu yake kabisa. Lakini pia alikuwa anaona vyema kama wangeliishi pamoja kama wake wenza, kusudi iwe mfano mzuri kwa wanawake wengine. Sawa basi, ngoja nikuache, kesho tutahamia kwa Fadhili, maisha yetu yatakuwa kule, alizungumza vile Rauhia. Sawa dada, nakupenda sana, Mnashange alizungumza vile na huku alikuwa anatoa ziwa na kumnyonyesha mtoto wake. Linda muda huu yeye alikuwa nyumbani na huku alikuwa anamsubiria Tommy arudi, kwa sababu siku ile kidogo alikuwa amechelewa. Hakujua kabisa ni kwa nini Tommy alikuwa amechelewa kurudi nyumbani siku ile. Alijaribu kumpigia simu lakini ilikuwa haipokelewi. Alipiga simu zaidi ya mara 5 lakini bado mapokezi hayakupatikana kabisa katika simu ile. Farida ambaye alikuwa katika eneo la kordo alitoka chooni kuoga. Alimuona Linda ambaye huyu alikuwa anamuita dada, ilibidi sasa muongeleshe. Dada, mbona upo hapo muda wote, kulikuwa ni kwani kaka hajarudi? Ndio hajarudi, alafu njoo kwanza mara moja, nimekumbuka jambo hapa. Linda alizungumza vile na huku alikuwa anamuita Farida ambaye huyu alisogea sehemu ile na kisha kukaa pembeni ya sofa. Tommy, kuna kitu amekikuta katika mkoba wangu, sawa? Tafadhali sana endapo akikuuliza jambo lolote lile, na kwamba wewe useme ndio. Alizungumza vile Linda bila hata kunyosha maelezo vizuri, hali ambayo ilimfanya Farida abaki njia panda, sielewe kabisa kitu gani ambacho Linda alikuwa anamaanisha. Sijaelewa bado dada, unamaanisha kitu gani? Okay, sasa ni hivi. Kuna ARVs ambazo huwa natumia humo mimi. Hizi dawa nimekuwa nikizificha mara kwa mara na sikupenda mtu mwingine aweze kujua kama natumia. Sasa leo hii Tommy kaona katika mkoba wangu na akasema kwamba ni za kwako wewe. Kwa hivyo kama akija kukuuliza, basi mwambie kabisa kwamba ni zako ndio. Uliniazima mkoba wangu juzi, sijui jana, kwamba umeenda hospitali ndio ukazisahau. Sijui utakuwa umenielewa. Alizungumza pale Linda kwa msisitizo. Safari hii alikubali kuweka ukweli wazi kabisa. Ngozi ya macho ya Farida ilitanuka kidogo kwa mshangao ambao walikuwa nao. Alibaki amepigwa tu na butwa. Alishindwa kabisa azungumze neno gani, kama kukubali ama kukataa. Alimtazama Linda ambaye huyu alimkazia macho kumaanisha kwamba alikuwa serious na kile ambacho alikuwa anazungumza muda mfupi uliopita. Yaani mimi ndio niseme kwamba ni za kwangu, si ndio? Aliuliza vile Farida. Ndio, sema hivyo. Lakini ngoja nikakuchukulia kabisa ukae nazo wewe, na kama nikitaka kumeza nitakuwa nakuja kuzichukua kwako. Linda alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka kuelekea mpaka chumbani kwake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii ya msimu wa pili wa Doa la Ndoa.